Taarifa ya utekelezaji wa mradi wa utunzaji na uendelezaji wa ekolojia ya Serengeti. Miradi ya barabara pamoja na miundombinu ya majengo, ambapo katika miradi hiyo mpaka sasa tuna barabara ambayo ina urefu wa kilomita 30 pamoja na utengenezaji wa makalavati. Lakini pia katika huduma za shule kuna shule majengo 12, majengo 13 katika sekta ya afya, lakini pia miundombinu ya maji ni miradi mitano, ambapo mpaka sasa katika mradi wa miundombinu ya maji kwa vijiji vitano Vanatambiso, Motokeri, Nyanungu, Manyata na Wikongo, miradi hiyo ipo katika ujenzi wa mabwawa. Miradi hiyo ipo katika hatua ya utangazaji au ukamilishaji wa zile zabuni ambazo zimekwisha kutangazwa na tayari wale ambao wamepata zile tenda wameshapatikana. Kwa hiyo ni iko tayari kutekelezwa katika uhalisia katika vijiji husika nilivyovitaja. Lakini mbali na hapo pia katika sekta ya barabara tunaona kwamba kuna awamu kama mbili katika sekta ya barabara, ambapo katika awamu ya kwanza katika barabara ya Singisi ya Harara mpaka Mariwa kuna barabara ya umbali au urefu wa kilomita 11.91 ambazo tayari mkandarasi ameshaanza kufanya kazi. Nafikiri mnaweza mnaziona. Lakini pia katika barabara ya Pakinyigoti Nyichoka pia kuna barabara ya kilomita 12.92 ambayo mkandarasi anaifanyia kazi na lengo la ile barabara ni kuweza kufika katika kiwango cha mora. Mbali na hapo pia katika awamu nyingine kuna awamu ya barabara au zile structure ambazo zinakuwa ziko pembezoni mwa barabara ikiwemo makalavati na kadhalika, ambapo kuna structure kwa mfano kwa kijiji cha Mbalibali Nyamakendo box kalavati tatu tayari zimeshakwisha kukamilika. Lakini pia kwa Wikongo Tamkeri box kalavati tatu pia nazo zimeshakamilika, na Bisarara pamoja na Tabora B box kalavati zote zimekamilika, na kijiji pia cha Bonchugu Mbirikiri box kalavati moja tayari limeshakamilika. Miundombinu ya majengo ya elimu na huduma za kiafya na kadhalika, tumeona kwamba katika kijiji cha Kisangura darasa tunasema 2 in 1. 2 in 1 ni kwamba ni jengo linakuwa moja, lakini unakuta kwamba lina sehemu mbili. Hilo darasa pia nalo tunaona kwamba liko katika hatua ya mwisho ya ukamilishaji, ambapo tunaona kwenye hatua hii kwenye kijiji cha Kisangura, Nyamburi, Mbalibali, Kono, Nyamisingisi, Kazi, Kibeo, Kebosongo, Rwamchanga, Iharara, Bokore, Getarungu, Koreri, Kitunguruma na Marasomoche. Hivi vitu vyote vipo katika hatua ya mwisho ya kukamilika, ambapo tunategemea kwamba miradi hiyo inategemeka kukamilika. Miradi hiyo iko katika hatua ya ukamilishaji kama ilivyoandikwa hapo. Lakini katika package nyingine ya tatu ni katika package pia ya madarasa, ambapo tunaona kwenye vijiji vya Mbalibali, Robanda, Nyichoka, Nyiberekera, Nyamakendo, Merenga, Mbirikiri, Motukeri, Singisi na Tamkeri, bado miradi hiyo ipo katika hatua ya ukamilishaji, ambapo mpaka mwezi wa tatu itakuwa imekamilika. Lakini pia kwenye kitengo kingine au sekta nyingine kwenye mambo ya mipango ya matumizi ya ardhi, mpaka sasa mradi wa CDCP umekamilisha uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji 22, ambapo pia kuna vijiji 7 ambavyo ni vijiji vya Mbirikiri, Bisarara, Tamkeri, Wikongo, Nyamakendo, Machocho na Merenga, ambavyo nafikiri mwaka jana walikuwa wanafanya ishu ya upimaji wa mpaka kati ya hifadhi na vile vijiji husika. Kwa hiyo zile taratibu zote za kisheria zikishakamilika na Frankfurt basi itaweza kukamilisha zoezi la uandaji wa mipango ya matumizi ya ardhi katika vijiji hivyo tajwa 7 vinavyopakana na hifadhi yetu ya taifa Serengeti. Ila sambamba na hilo pia mradi uliweza kuandaa hati miliki za kimila Kwa vijiji kwa jumla ya hati 3669 mpaka sasa. Lakini pia mradi umeweza kutoa pikipiki moja kwenye idara ya ardhi, lakini pia pikipiki moja kwa idara ya wanyamapori kwa maana ya kuweza kusaidia zile shughuli mbalimbali ambazo zimetekelezeka katika vijiji vile ambavyo tumekwisha kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi. Tukienda kwenye kipengele kingine ni kwenye kipengele cha Kokoba, tunaita ni Community Conservation Bank, ambazo mpaka sasa vikundi 44, na nafikiri waheshimiwa madiwani mnaviona katika vijiji vyenu. Vikundi 44 vipo katika wilaya yetu ya Serengeti, lakini katika vikundi hivyo vina jumla ya wajumbe 1114 ambapo wanawake ni 655 na wanaume ni kama ni wanaume 459, ambapo pia hapa tumeweza kuonyesha ule mtiririko wa vile vijiji ambapo ni Motukeri, Nyamisingisi, Nyanungu, Kono, Nyiberekera, Singisi, Butengi, Koreri, Bokore, Tamkeri, Miseke, Makundusi, Rwamchanga, Kebosongo, Nyansurura, Marasomoche, Kitunguruma, Manyata, Iharara, Gitarungu na mbalimbali, ambapo idadi ya share walizoko nazo mpaka sasa ni bilioni 1 milioni 472 472 547. Kwenye kipengele kingine ambacho miradi ya KFW kwa maana ya mradi wa Serengeti Ecosystem, utunzaji na uendelezaji wa ekolojia ya Serengeti, ni swala hili la wanyama waharibifu, ambapo mpaka sasa mradi huu umeweza kusapoti ujenzi wa maboma 95 ambayo ni katika vijiji 11. Ujenzi wa maboma 95 katika vijiji 11 umekamilika, na maboma haya ni kwa ajili ya kuweza kusaidia sasa kwamba mifugo isifanyeje, isichukuliwe na wanyama, lakini pia yanajengwa katika kiwango ambacho ni kizuri zaidi tofauti na ile ambayo tunakuwa tunajenga ile kiasili. Lakini mbali na hapo tumeweza kununua pia pikipiki moja ambayo itakuwa inasaidia katika swala la kuweza kusaidia sasa kutatua hiyo migogoro ya wanyamapori hususan tembo, simba na kadhalika ambao wanaingia katika hivi vijiji ambavyo tulilenga kwamba vile vijiji 22. Na pia nakubaliana na mwenyekiti alivyosema kwamba lazima tuongeze wigo. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, pia hilo nimelichukua kwa maana kwamba focus hapa ilikuwa ni kwenye vile tu vijiji 22 ambavyo vimelengwa na mradi, lakini naamini katika awamu nyingine jinsi labda upatikanaji wa fedha zitakavyopatikana, naamini tunaweza tukaongeza wigo mkubwa zaidi. Lakini pia tumeweza kutengeneza ofisi nyingine. Kuna ofisi iko pale ukiwa unaenda pale kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, hoteli ya Giraffe pale kwa nyuma kuna ofisi ambayo tumeirekebisha ambayo itakuwa ni ofisi ya Frankfurt, ofisi ya halmashauri yetu kwa maana ya idara ya wanyamapori kuweza kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo ofisi iko pale na ile ni ofisi yenu, karibuni sana. Lakini pia tumeweza kusaidia mafunzo kwa baadhi ya vijana kule vijijini, naamini mnafahamu zaidi ya vikundi 8 wameweza kupata elimu jinsi gani ya kuweza kuzuia wanyama waharibifu, lakini pia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kutumia vile yanaitwa simu zile za tablet, vishikwambi kwenye kuweza kuingiza nini, kuingiza zile taarifa za matukio ya wanyama waharibifu na kadhalika, ambapo kuna jedwali fupi lililoandaliwa pale kwamba mpaka mwaka jana Disemba, kuanzia Juni mpaka Disemba 2023, jumla ya kesi za wanyama waharibifu, jumla ya kesi 30 ziliweza kuripotiwa, lakini pia lile gari liliweza kutembea zaidi ya kilomita 4010, lakini pia ni sawa na masaa 207, lakini iliweza kufikia vijiji 19 na vijiji vingine 4 ambavyo vilikuwa ni nje ya eneo la mradi. Na wanyama ambao walibainika ni wanyama waharibifu waliobainika sana sana ni wanyama tembo na tembo pamoja na simba. Pamoja na hivyo tena, Mheshimiwa Mwenyekiti, Katika peji hii ya mwisho, katika kurasa hii ya mwisho kuna mradi mwingine ambao umeanza ambao ni mradi ulioanza Januari mwaka huu 2024 ambapo utaisha pia mwakani 2025, na mradi huu lengo lake kubwa ni kuweza kusapoti huu mradi wa wanasema kwamba hiyo rapid response, yani hayo matukio ya wanyama waharibifu, jinsi gani tunavyoweza kusaidia kwa haraka. Mfano tuna gari hilo ambalo lipo, nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti unalifahamu lile la wanyamapori ambalo pia linasaidia kwa maana ya ofisi ya DGO pamoja na ofisi ya Frankfurt, kwa maana kwamba unakuta kwamba ofisini hapa halmashauri utakuta kwamba magari yanaweza yakatumika kwa namna nyingine, shughuli mbalimbali kwa ajili ya kuisaidia serikali yetu kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kwenye kipindi kile ambacho ni cha hatari cha kuweza kusaidia ile tukio, labda gari limeelekezwa sehemu nyingine, inaweza ikawa ni ngumu kutekeleza. Kwa hiyo gari lile limeletwa madhubuti kabisa kwa ajili ya kuweza kusaidia miradi ile ya ufukuzaji wa tembo na hawa wanyama waharibifu kama simba na kadhalika. Lakini pia mradi huu umeweza kununua kola za simba watano, ambapo hawa simba watano wanapofungwa kola inamaanisha kwamba sasa itakuwa inasaidia kujua kwamba huyu simba yuko wapi, kwa sababu ile kola inakuwa na kitu kinaitwa GPS. GPS inaonyesha kwamba sasa hivi ametoka, yuko labda kijijini. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kabla hajafika kijijini, basi inakuwa ni rahisi kujua kwamba anaelekea kijijini. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufanyaje, kurudisha. Lakini pia mradi huu unalenga pia kutengeneza nyanda za malisho kwa vijiji viwili. Kwa hiyo ni moja ya vitu vya msingi ambavyo vitafanyika. Lakini pia kitu kingine ambacho kitafanyika ndani ya mradi huu ni kuweza kuangalia kwamba kuendelea kusapoti vile vikundi mbalimbali, vikosi kazi mbalimbali vilivyoko kule vijijini ili kuweza kusaidia au kuzuia wale wanyama waharibifu. Ambapo pia katika taarifa hii ya mradi huu pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeambiwa kwamba wewe pamoja na Mheshimiwa Mkurugenzi kwenye ile technical committee mtaweza kushirikiana pamoja katika kuelekeza au kuweka mawazo yenu namna gani huu mradi unaweza ukafanikiwa zaidi. Lakini hii kwa ufupi nilikuwa nawakilisha tu taarifa ya mradi wa utunzaji na uendelezaji wa ikolojia ya Serengeti ambao uko chini ya halmashauri unaotekelezwa na watu wa TANAPA pamoja na shirika la Frankfurt Zoological Society.
Ni kuhusiana na huo mgawanyo ambao tayari nilikuwa nimeusema, lakini narudia ya kwamba wana Serengeti wangependa kuona kwamba watu wa Frankfurt basi wanagusa maeneo mbalimbali, kwa sababu Serengeti ni ya wote na wananchi wa Serengeti ni wamoja. Sasa ukiangalia kwa mfano taarifa zilizopita hapa, nimezungumza na watu wa Grumeti. Ukiangalia kwamba miradi yao iko kwenye sehemu moja, TAWA iko kwenye sehemu moja, TANAPA iko kwenye sehemu moja, Frankfurt sehemu moja. Sasa hiyo itakuwa ni wilaya au ni kipande cha wilaya? Kwa hiyo nendeni waende wakajaribu kutafakari. Naendelea kushauri na nimeshashauri several times, lakini toa maoni yangu kwamba sisi tungependa kuona Frankfurt inagusa pia maeneo mengine. Hivi inakuwaje kwa mfano mtu mmoja tu anakuja kwenye wilaya hii anajulikana na taasisi sijulikani? Taasisi ni kubwa sana, ijulikane, wananchi wajue uwepo wake kwa kuona michango yake. Lakini hii ambayo inakwenda upande mmoja itatengeneza double standard, lakini pia itatengeneza chuki kati ya upande na upande, kuona kwamba wengine wananufaika sana, wengine hawanufaiki. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo ni la pili. Kwa hiyo nendeni mkatengeneze utaratibu ambao unaweza kufanya vizuri, kwa sababu kufanya hivi mnaisaidia serikali na sisi tunashukuru. Lakini sasa fanyeni utaratibu ambao utakwenda kuiweka Serengeti kuendelea kuwa moja na kuiona kwamba serikali yake inafanya kazi bila double standard hizo ambazo zinaonekana. Lakini otherwise tunawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.